Ameoa hajaolewa. Bwana Hamisa Mobetto na Lulu Diva. Aliyekuwa bwana wa Hamisa Mobetto kabla hajawa mwanamke. Hatuna maana kumvunjia heshima, tunazungumza past yake kwa sababu alituruhusu sisi tuone katika mitandao ya kijamii. Ndo roho sasa hivi ya Lulu Diva. Lulu Diva kakosea kutembea na ex wa Hamisa Mobetto.
Hajakosea kwa sababu wasanii wengi wanapita mule mule wanakopita wenzao. Yaani wao wamekuwa hivi, huyu achukue na mimi nije nipandie hapo. Hawana kile cha kwao wenyewe. Na kwa kweli binadamu huwezi kumtengeza mwanamume wa kwako peke yako.
Sahihi.
Huwezi duniani, hata huyo mume hayuko wa kwako peke yako. Ndio maana wanaume wanaoa na wanaume wengine wasioa wasioa tena wanatafuta wanawake, ndio hivyo. Kwa hiyo hakuna mwanamume wa peke yako dunia hii.
Kwa wasinuniani.
Hawawezi kununiana kwa sababu Hamisa ana mume wake tayari, ana maisha yake, ana vitu vyake anavyovifanya.
Halali.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa kwa yeye amuo eti sasa hivi aumie kwa kitu ambacho alikiacha mwenyewe.
Okay. Kwa kipi?
Eti kwa jambo gani hasa kubwa mno kwa mtu yule muuza simu sijui anasema.
Mwanaume gani? Bwana, unajua ukichunguza vizuri mama hana baya, anasema ukweli wake wote. Hamisa Mobetto naye ameingia katika trending jana. Wanasema Victor, Hamisa Mobetto kamposti mtoto Aziz Ki.
Kamposti.
Kamposti. Okay. Wanasema baba Aziz Ki kamposti mwanae picha za zamani. Kwa nini asimposti mwanae picha mpya? Ina maana appreciate kile ambacho anachokifanya mzazi mwenzake. Aziz Ki amekosea kumposti mwanae picha za zamani, tena akaposti ile picha ambazo yule mtoto akiwa na Hamisa Mobetto.
Mtoto wa nani hapa?
Aziz Ki.
Sio mbaya. Kwa binadamu bwana, waja hawaishi kusema. Angeposti za sasa, za zamani, vyote wangesema. Binadamu tumeumbiwa kusema na kusema, mnaambiwa mdomo nyumba ya maneno. Watasema mengi sana. Asingemposti wangesemaje? Ana roho mbaya. Mama unaitwa nini? Mama Akambu.
Mama Kambo.
Mama Akambu daima mama Akambu tu. Angeambiwa ana roho mbaya, anataka kujikumbizia mali kwake, milioni mia ngapi sijui anazitaka yeye, atumie na watoto wake, hivyo vitu vingekuja. Lakini kwa kuwa kamposti, iwe picha ya sasa ya zamani yoyote, lakini kamposti. Na anaonesha upendo anao kwa sababu yeye ana watoto pia.
So upendo wa Kichina.
Upendo upo.
Au ndo tuyahifadhi moyoni.
Upendo pale upo wa dhati kabisa. Wewe unafanya mchezo na Aziz Ki we. Aziz Ki yuko juu kama mlima wa Kilimanjaro.
Hashuki yule.
Ashuki, hawezi kushuka.
Hakutumia turbo vile.
Hawezi kushuka, turbo hatumii yule. Yuko vizuri kabisa. Wewe unaona magoli anayoyafunga. Yuko vizuri kabisa.
No ma. Okay. So hana kona kona kijana yule.
Kwa kweli kwa Aziz Ki mimi sijaona kona kona. Hana la ajabu, yani hana vitu vingi kwanza. Yule kijana ni kijana ambaye mstaarabu, hapendi makorokoro, hapendi matatizo. Kwa hiyo kwanza kapata na mwanamke ambaye mwanamke anayejielewa, mwenye kazi zake mjini hapa, mwenye mambo yake. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa.
Okay. So hana baya.
Baya hawezi kuwa nalo.
Okay.
Hawezi kuwa nalo.
Okay, sawa.
Aziz Ki dhahabu ile bwana. Kabisa.
Ile kwa mfano kile kitendo cha Aziz Ki Hamisa kuonekana anambeba mtoto ambaye sio wake na Hamisa bado hajamzalia Aziz Ki.
Kwa mwanamke ndo inaelekea kuwa naye atamzalia. Kwa sababu kambeba mpaka kambeba yule mtoto ambaye Aziz Ki kamzaa nje, basi anaonesha kuwa na mimi nitakuzalia, na nikikuzalia na huyu pia nitamtunza, nitamtizama. Sisi wanawake unajua tuna imani sana, tuna huruma sana na tuna mapenzi na watoto. Baadhi yetu ndio tunafanya yani kuwaua watoto, kuwatesa, lakini sisi wamama tuna imani sana hasa na watoto, kwa sababu sisi tunategemea watoto baadaye waje kutusaidia. Awe wa kwako asiwe wa kwako, unategemea hicho kitu. Lakini sio mababa. Mababa mara nyingi wanaweza kuzazana wanawake tofauti tofauti na wala wasijali watoto.
Unamwona Hamisa kidumu na Aziz Ki bila kumzalia endapo asipomzalia.
We atamzalia.
Eh?
Lazima atamzalia.
We mwanamke sasa kama
Yani haifiki mwingine pengine hiyo 2026 huko 2027 atamzalia.
vitu vinaitika.
Kabisa utakuta ichi hapa tayari kashashiba. Tunaanza kujiuliza wambea sasa. Tulisema hatumzalii, mbona kamzalia? Itakuwa hivyo.
Nimeona pia jana Diamond akati anahojiwa alizungumza kitu kimoja kwamba yeye ameweza kuishi vizuri na wanawake ambao amezaa nao.
Wote. Mwanaume anaweza vipi hasa kuwahenda wanawake hata wanne, watatu ambao wamezaa nao wote na akacheka nao? Ina maana gani? Na watu wametafasiri wanasema kwamba Diamond itakuwa anapasha viporo.
Ana passion.
Unajua wanaume ni mabazazi sana, malaghai, matapeli, majambazi wa roho wanaume. Wanaume wengi wanatuteka kwa hisia zao za mdomo laini. Alafu hiyo si unajua lips denda lile, akifanya hivi yani kawateka. Kusema kweli mwanamume unaweza ukazaa naye lakini akawa mtu wako wa karibu sana kwa sababu ya pengine zile tabia mliendana, mlikuwa mnazungumza, mlikuwa mfichani vitu, mlikuwa marafiki kwenye mahusiano, mlikuwa kama marafiki. Kwa hiyo mkija kuachana bado mnaendeleza ule urafiki. Japokuwa baadhi yetu wanawake wanapasha viporo. Ndio.
Kweli?
We.
Na ili mwanaume apashe viporo inabidi awe na furusi baada ya kuachana.
Fulusi wajid. Wanakwambia fulusi wajid.
Mswahili aeleweje huko? Furusi
Fulusi wajid wenyewe wanasema.
maana yake nini?
Kusema kweli pesa ni muhimu uwe nayo mwanamume yoyote, yani usiwe nayo nyingi lakini hata japo kidogo uwe nayo.
Eti
Kwa sababu gani? Pesa ni sabuni ya roho jamani. Mwanamume uwe na hata na ile nikwambie leo natamani Big G basi huna. Kweli ipo hiyo. Natamani pipi ya kifua unaambie sina pesa. Pipi ya kifua 200 tu ikushinde. Utakuwa sio mwanamume halisi.
Diamond alikuwa anasema kwamba alikuwa na uwezo wa kurudiana na Zari wakati anaanza kuigiza ile yani Famous Enough ile. Yaani kwa namna alivyokuwa anaona yeye, Zari alikuwa
Alikuwa tayari anataka kurudiana naye. Zari alikuwa anajirudisha, baby come back watu wanasema.
anajirudisha ile. Ina maana gani ile kwa Zari ile? Bado haja move on eh?
Na niseme kitu kimoja. Wanawake wengi ambao wanaekti michezo ina uhalisia fulani unajua? We.
Acha. Eh?
Pale pale mnaekti mara mmeekti. Wengi wao unakuta wanaekti kweli, wanaekti, mwisho wa siku zinakuja zile feelings za kuwa mimi yule mtu nilikaa naye, unaanza kumpenda pole pole, unampenda pole pole, mwisho mmependana. Kwa hiyo na wao inawezekana Zari kuwa alikuwa bado ana hisia na Diamond, kwa sababu Diamond kijana mdogo, ukumbuke hivyo. Ndio maana yuko kwa mdogodogo hivyo, kwa dogodogo. Kwa sababu yule mwanamke bwana mzuri bado anaonesha kama bado mdogo, na yeye anapenda ule udogo udogo. Kwa hiyo hebu niambia pazuri hapo.
Kweli sawa.
Patamu hapo.
Lakini sasa
Kwa hiyo kumkuta Diamond alafu Diamond ana swags nini nini, peleka kupeleka
Shamba lips
akishatia mikogo yake, Zari mwenyewe karoa.
Zari hasa katika hilo, Zari ameshindwa ku move on au Diamond ameshindwa ku move on, au kwamba watu wakizaa mtoto wazazi swala la kupasha kiboni lazima.
Hapo wote wawili walishindwa kumove on.
Tuondoke na lipi hapo?
Kwa sababu mwanamme wa kweli hasa hapashi kiporo.
Pasha.
Hapashi. Hapashi.
Kwa nini?
Mwanamme kweli kweli hawezi kupasha kiporo. Kwa sababu kama vile anajijengea, basi nikiwa na huyu nikiachana naye nitapasha kiporo, nikiwa na huyu nikiachana naye nitapasha utapasha wangapi? Mwanamme wa kweli anakuwa na misimamo yake. Nikiachana na we sikurudii tena. Hata na mwanamke. Mwanamke wa kweli awe na misimamo. Mimi nikiachana na we kukurudia hapana.
haiwezekani.
Haiwezekani.
Wanasema mwanamke akizaa watoto wengi nje ya ndoa, kwa maana akazaa na wanaume tofauti tofauti, inaonekana kama image mbaya kwenye jamii inachukuliwa. Kwa mwanaume wa Kitanzania akionekana na watoto wengi hata kama ni nje, anaonekana alijali kwamba noma kweli huyu mshikaji.
Ndio. Hakuna hata urijali, hakuna urijali wowote, kuzaa nje kuzaa nje tu.
Ina maana gani mama hiyo?
Kwa sababu wale watoto wa nje watoto wa nje, lakini watoto wako mwenyewe ni watoto wako kabisa ambao umezaa.
Wanasema kitanda
Kitanda kizai haramu ni yule mwanamke ambaye umemuoa, sio mwanamke hujamuoa alafu useme kitanda kizai haramu. Kitanda gani hicho? Cha mbao au cha springi au cha chuma?
Cha Diamond.
Hapana.
Cha Diamond na Pasha.
Kusema kweli kuzaa za nje sio sifa. Sio sifa.
Kweli?
Sio sifa.
Si sana lea matumizi.
Na analea sasa hivi, si anazo? Anazo sasa hivi analea. Angekuwa hana tungeona kama angewalea hao.
Watoto wanasoma fedha huko.
Hata wasome Golden Jubilee.
Ada milioni 50.
Lakini nakwambia sasa hivi anazo, analea. Lakini angekuwa hana asingeweza kuwalea.
Ila hii Diamond kuzungumzia watoto wake sasa inampa ujumbe gani Zuchu? Maana miaka mingapi sasa hivi kasema sasa hivi? Bila mtoto.
Zuchu kashamzoea.
Kwa sababu unajua mtu ukitaka kuishi naye vizuri, unaanza kumchunguza tabia zake, mienendo yake. Ukishamjulia, ndio pale tunasema Waswahili, mbwa ukimjua jina hakupi shida. Hakupi.
Hakusumbui kabisa.
Hakusumbui kabisa, unaweza kumuita John akainuka hapo akasimama.
Sawa. Bwana, tumeona Mama Hamisa Mobetto ameshare picha ya mkono akimkumbusha, akimtakia maisha marefu hani wake, mpenzi wake. Vipi Mama Mobeto, kazi ngua? Sasa una hema.
Nimehema jamani. Kwanza niulize hawa waja wanamtakia nini shosti yangu? Wanamtakia nini? Akipendana na mtoto mdogo, akipendana na mtu mzima mwenzie, wanamtakia nini? Oh, eti kapungua kwa sababu ya watoto wadogo. Basi na nyie mama zenu wapungue kama yeye. Mwenzenu ana fulusi, nyie mnazo? Anazo. Kusema kweli dunia bwana, ufanye zuri utasemwa, ufanye baya utasemwa. Lakini yule mtoto alichokifata kwa mtu mzima mwenzangu anakijua yeye, kwa sababu watoto bwana, mara nyingi watoto wanapenda watu wazima kwa sababu wanajua utamu wa mtu mzima na mtoto mdogo tofauti. Mtu mzima anajua kujikosha, mtoto mdogo umejikosha wapi, kwa maji gani? Maji gani uliojikoshea wewe? Mtu mzima anajua mapenzi na pengine kajua kumdhibiti, lakini wamwache shosti yangu, wamwache atambe naye, na kama anaye hani wake, atambe naye hasa vizuri sana.
Wanasema ule umri wa mwanaye Hamisa, ila yeye sasa asiposti. Kwani mtu mzima kuposti bwana kama hivyo mkono inaruhusiwa kwani?
Kwani wapi palipoandikwa kumposti mtoto mdogo dhambi?
Si maadili ya Mtanzania.
Mtanzania huyo vipi? Kwani Mtanzania hana roho?
Tamaduni. Tamaduni.
Mtanzania tuulize BASATA wamesema hivyo, kama tusiposti watoto wadogo.
Hawajasema.
Kama wametuambia hapo sisi tuna wanaume watoto wadogo tusiwaposti, basi mimi pia bebi wangu takuwa simposti. Lakini kama hawajasema BASATA, tutawaposti vizuri sana, na akiwaume na viwaume haswa.
Penzi shata shata.
Unajua kinachowauma watu wakimuona Mama Mobeto bado anapendeza, bado ana ile shoga yangu ajui ile ana maringo fulani hivi, ana swags fulani zinauma watoto wadogo hawawezi. Anavaa vizuri, anakaa pazuri, anakula pazuri. Sasa lazima watoto wadogo iwaume, na wakiangalia wao wanamtamani pengine yule mtoto mdogo, lakini yule mtoto mdogo ndo kapenda kule kwa mshangazi.
Eti, eh?
Roho.
Kipendacho roho hula nyama mbichi, watu wanasema.
Hata ukisikia leo Mama Mobeto kaolewa, kwa kweli sawa.
Ukute yule mtoto anavalishwa kanga usiku nyi.
Eh?
We chezea tena.
Eh?
Alafu mtoto mdogo yule usikute pengine Turbo Man ananunua kwa Mama Love Kungwi. Shughuli haifanyi kwa sababu mama mtu mzima unajua anayaweza mambo.
Mambo mazuri. Eti eh?
Mwanamke mtu mzima aka shughuli anaiweza.
Kuna tofauti gani kati ya mama mzima na binti? Tofauti wake katika mambo yetu yani.
Mabinti unajua wanakurupuka tu kwenye hilo jambo.
Eti eh?
Wao wanafanya kama kitu cha kawaida. Sisi tunafanya kwa uzoefu. Ndio maana yake. Tuna uzoefu, tunajua hapa nambana vipi, hapa namwachia vipi, hapa namlengesha.
Unajua kwa wakati gani bwana?
Ndio.
Akususia na susa.
Ndio, alafu sisi wakali, wa hizi kazi, wakali sana.
Kaza mambo.
Utate.
Sisi sio watu wa kawaida.
Kwa Mama Mobeto anaonekana yupo eh?
Michezo yetu sio kawaida. Tuna asali za kufanyia masaji sisi, tuna asali za kunywa, yani sisi ndio sisi.
Na vyakula
Unakotaka.
Na mimi nataka
pia mnazingatia pia vya kunanili.
sisi kwanza katika kumtizama mwanamme hatujapoa, hatujaboa sisi. Alafu tunatumia ustaarabu sana. Alafu sisi wacheshi kwenye kukaa na mume, yani wacheshi, wachangamfu, tunapenda kutaniana, tunapenda mume kaja tu, baby ushamvua koti, ushamvua vesti, yani sisi hivyo. Lakini watoto wa siku hizi hawana hiyo time. Awe akuvue vesti, anakwambia mambo yangu wewe usinicheleweshe mimi. Una akili nini?
Acha.
Una adabu? Ushaambiwa una adabu, utarudi.
Eh.
Hapana.
Haiwezekani.
Mama, la mwisho, unaiona ndoa mwakani ya mwanao Paula na Marioo? Kwa sababu juzi alisema kwamba mwakani sasa mume wangu tutegemee mambo yatakuwa yamekuiva, na ameandika hivyo Paula.
Oh.
Unaiona hiyo, washazaa lakini tayari.
Hata kama washazaa kuna umuhimu wa kuoana. Kuna umuhimu sana kwa sababu ili maisha yaendelee, basi kama walishazaa yani waendeleze maisha yao.
Eti, eh?
Na mimi nawaombea dua, kama itakuja kweli kuwa ndoa, basi ikawe ndoa yenye kheri na baraka, wasibadilikiane, maana wasanii
Eti, eh?
Eh?
Mambo ya wasanii.
Hatari.
Eh.
Mara sijakuwa ona lala peke yangu usiku leo mzito.
Mama,
Usiku nauona mzito na lala peke yangu.
unataka kumshaurije mwanao? Eh?
Wanaenda wanacheza huko michezo ya ajabu ajabu mpaka wake wanakasirika.
Unamshaurije mwanao sasa?
Kwa kweli kama akifikia kwenye kuoa, aanze kwanza kuwa kama mkubwa fulani.
Eti.
Ajiweke akili za kikubwa. Mtoto wa kiume ukijiweka na awe anafata sana watu wazima, wanaume watu wazima wanampa hikma, wale mababa baba mababu, wajomba, awe watu wake wa karibu kuliko hawa wavulana watoto wadogo.
Eti. Eti eh?
Hao watamwambia twende tukapati, leo twende tukafanye hivi, tukafanye hivi, kumbe mwenzao ana majukumu yake.
La mwisho mimi niulize mama. Huu ni mwaka wa uchaguzi na wewe ni miongoni mwa wanawake ambao Watanzania wengi wanakusikiliza na wanategemea wapate neno lolote kutoka kwako.
Naam. Ndio. Ndio.
Baba Levo alikuwa kwenye uchaguzi Kigoma kule, bahati mbaya aliona kama kada pia wa Chama cha Mapinduzi ambaye nilikuwa nakufahamu pia. Ina maana gani kwa nyinyi makada na pia Baba Levo kushindwa katika ubunge? Una lipi la kumwambia kama mwanachama mwenzako pia?
Kwa kweli kwanza asiyekubali kushindwa sio mshindani. Lakini nadhani pale kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kitu cha kuelewana. Sidhani kama alikimbia na ile karatasi kwa kuwa kashindwa. Kipo kitu ambacho walikuwa wanagombania, hatuwezi kujua kitu gani, mimi siwezi kujua. Kwa sababu hiyo video nimeiona kidogo tu.
Uliona naye?
Nimeiona. Mimi watu si wananirushia. Unajua niko nyumbani na kwenye mtandao naingia kuposti vitu vyangu.
Ehe.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao nimewaeka waniangalizie kuna kitu gani, tukio gani ambalo linaweza likatokea ambalo mimi natakiwa kujua, kama hilo, kama mambo ya vyama siku hizi wananirushia watoto wangu hasa.
Sawa. Vizuri.
Kwa hiyo nimeona ile klipu nikasema Baba Levo leo wakufanya haya kweli? Mtu ambaye tunamtegemea eti wakuwa hii karatasi kaipora yani.
Kwenye chama. Maana
Yani ile kama mtu kashtua, unajua.
Ni aibu.
Kashtua, lakini dhamira yake sikujua kitu gani. Sikujua kitu gani, ni ndio uko kushindwa ama ni kitu chengine. Kama kashindwa basi vingine atapata.
Eti.
Amin.
Subra.
Okay.
Lakini wanasema vikao vinaendelea.
Subra jambo zuri sana. Kama vikao vinaendelea, kwanza mimi namwamini Baba Levo katika kazi, hodari sana kuliko yule mwingine yule.
Eti Anaweza nani?
Yule mwingine alopita yule, alokosa. Yule hamna kitu.
Hivi mama, katika ile lo mama la mwisho tukasema.
Lakini wote wamekosa.
Nimeona kuna clip ambayo inatembea sana ya Pastor Tony. Inatajwa kwamba mke wake alikuwa anasimulia anasema kwamba mume wangu mimi gesi kuna kipindi iliisha, akalipuliza nini ile nani la gesi likajaa tukapika. Mama, katika namna yako, unajua nyinyi wanawake mna mbinu nyingi kwa pengine sasa ishe kutokea muujiza kama huo, na yeye mama mmeo kampa labda akapuliza gesi mtungi ukajaa na nini mkaendelea na mapishi.
Kwanza hapo kama nataka kufa.
Usife, usife mamangu.
Sielewi yani nitaanguka sasa hivi.
Usiwe tunakuhitaji.
Usife, tunakuhitaji mama.
Akapuliza gesi. Yaani kama ule mtungi wa gesi mtu aupulize ukafanya kazi.
Alafu ukafanya kazi wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili.
Maneno ya watu wa Studanjire sie. Kulikuwa na miujiza ambayo wanafanya. Unajua hawa watu wanaitwa mapasta nini? Wana vile vitu ambavyo sio vya kawaida. Pengine alitumia nguvu za giza akautia ule mtungi gesi, yule mama akaona ndio gesi kweli imewekwa, lakini ya nguvu za giza. Wengi ndio hivyo, sijakuta Mnigeria huyo.
Kuna mazingara au kuna mazingaombwe hapo?
Kuna mazingaombwe ndio. We binadamu gani achukue gesi kwa mtungi, kwa mdomo?
Wanatuzoea.
Aipulize.
Labda kuna gesi nyingine.
Au wanatuzoea.
Alitia turbomeni labda humo.
Wanatuzoea nini mama?
Ndio, pengine hawa wanataka kutufanya sisi kama mandondocha hivi. Kumbe sisi tuna akili zetu. Wewe umsifie mumeo eti kati ya gesi, kwa gesi gani sasa? Gesi na uzoefu 65 sasa hivi, mtungi mkubwa.
Miujiza miujiza.
Mtungi mkubwa ukakae nao wiki mbili. Wewe usitutanie. Na sisi tutakuja kwa wewe pasta, tutilie mitungi yetu. Mi wa kwanza nitabeba mtungi mama, nakuja. Mtungi antilie gesi pasta wako.
Apulize.
Anipulizie mpaka nimuone, antilie gesi nikae nayo miezi mitatu. Mimi sitaki ya wiki mbili.
Sasa wewe miezi mitatu nataka.
Jamani. Miezi mitatu nataka.
Yes.
Watu
Huyo baba abarikiwe kuliko wanaume wote. Kwa kweli hatari. Huyo kwa hiyo ndo kakudanganyeni hivi.
Sisi umesema hivyo.
Nimeona. Si umeona lakini maana kaongea yeye mwenyewe mke wake.
Na sisi tumeamini. Sababu mimi
Maneno tunasema maneno hata kama hata kwenye kanga yapo.
Ndo haya maneno.
Eti?
Maneno hayo.
Mimi na Victor tunasubiri gesi zetu ziishe tupolise.
Hata mimi unifahamisha anakaa wapi?
Bana mimi sipaka nitamfuata.
Eti?
Kibamba au?
Itakuwa maeneo gani kasema goli yale? Makumbusho pale, lakini ndo
Mjini mjini huko eh.
Nitakwenda.
anahubiri pale.
Mama ninakuja. Yaani nakuja na mtungi wangu kabisa.
Eh?
Nijazie. Ukisha tu mimi naye.
Eh.
Naye tena bure.
Nakuta muujiza.
Basi kwa nini hao mashirika ya gesi wamekatuwekea gesi kama yule baba anaweza kututilia kwa mdomo tu?
Eh.
Baba wewe usitutanie.
Eh?
Hatutaki. Anatudanganya.